Wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara zao bila kuwa na utaratibu wa kuweka hesabu za biashara. Kutokuweka hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama biashara yako inapata faida au inapata hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Moja kati ya taarifa muhimu za hesabu za biashara ni taarifa ya mapato na matumizi. Taarifa ya mapato na matumizi ndio inayoeleza kama biashara imepata faida au hasara. Kwenye video hii nitaeleza vigezo vitano vya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi. Hesabu za mauzo ya bidhaa na huduma. Mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali zinajumuishwa ili kupata hesabu za mauzo ya bidhaa au huduma. Hesabu za gharama ya mauzo. Gharama ya manunuzi ya mali ghafi na bidhaa hujumuisha kupata hesabu ya gharama za mauzo. Hesabu ya gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara ni kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya stationery, uchapishaji, usafiri, gharama za simu, gharama za kompyuta, leseni, kodi ya pango za mahali pa kufanyia biashara, gharama za masoko, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Hesabu za gharama ya fedha na uchakavu wa vifaa. Iwapo umekopa benki kwa ajili ya kupanua au kuanzisha biashara, basi riba inayolipwa kutokana na mkopo huwekwa kwenye hesabu za biashara. Vile vile gharama mbalimbali za benki za kila mwezi nazo pia hujumuishwa. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na hata furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya uchakavu na kujumuishwa kwenye hesabu za biashara. Faida ya biashara. Faida hupatikana pale ambapo kiasi cha fedha ya mauzo ni kikubwa kuliko gharama ya uzalishaji, uendeshaji wa biashara na gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa. Hasara hupatikana pale ambapo gharama za uzalishaji, uendeshaji biashara na gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa huwa ni kubwa kuliko kiasi cha fedha kilichopatikana kutokana na mauzo. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu kinachohusu vigezo vitano vinavyotumika kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Naomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.